Karibu kwenye 90 Plus.
Watu wanyamaze.
I say, hii ni kubwa zaidi na ya kutisha.
Na bado na bado.
We mbona hujani tuko salama nashangaa mbona ubonyezi bonyezi bana.
Vijana hamjambo, vijana hamjambo. Vijana
Ni nini
Bana
hamjambo, vijana hamjambo.
bana? Hautaki tukule mshahara ya mwezi bana.
nafikiria ukanyaga nyaya lakini hapo sasa.
Ni baridi
Yes.
Endeleeni na show.
Ndio utamu
Manake
Haya,
wake.
mnakosa heshima kwa mzee.
Laki twende. Hawa wazee wanatusumbua hapa saa hii. Tupige show.
Pia utazeeka. Oya oya oya, ndani ya Radio 47 na TV47 tunakutana tena kwenye show nyingine bab kubwa inaitwa, show inaitwaje?
90 plus.
90. Majirani hawajasikia. Show inaitwaje?
90 plus.
Kuna timu imeenda relegation inaitwa Southampton, haijasikia.
Ndio hii.
Show inaitwaje?
90 plus. 90 plus.
Na wewe ukivaa jezi ya Man U unakuwa na heshima. Huwezi sema ati hii.
Si inaenda. Si inaning'inia.
Na imekuwaje umechukua jezi ya hii itakuwa ni nani?
Si ya Manchester.
Hii si ni ile ya Manchester ile ya kitambo.
Manchester United, timu ambayo inashuka.
Hii huyu akivaa jezi hii nafikiri ni ya Danco.
Kwa nini? Kwa nini?
Ilikuwa kama vest.
Ni utamu wake. Ni utamu wake.
Unasema kifua kimeingia mgongoni sio?
Unajua timu ikishuka, tunashuka nayo.
Walai msikilizaji, wale wabaya wamekwisha kujaajaa studioni. Gumzo la Kabumbu tutaangazia under 20, manake nusu fainali ndo hivi zinanukia. Ilikuwa ni siku ya robo fainali.
Yep.
Watoto wetu wamerudi nyumbani, kauli zinasemwaje? Tutaangazia ligi ya hapa nyumbani, Polisi, Tusker, Gor Mahia, nani anaondoka na taji, nani atashuka?
Moto.
FKF tukiachia mbali tunakwenda EPL, Guard of Honor, lakini mafans wa Liverpool hawakumfanyia vizuri Alexander. Tutaangazia hilo. El Clasico pia tulishuhudia, pasina kusahau Serie A.
Yep.
Leo kuna mechi Atalanta inacheza na Roma sasa hivi.
Inapiga na Roma.
Inaongoza bao 1-0. Kwa maana hiyo tukaribishe shoni yako ewe msikilizaji na mtazamaji, utaweza kuzungumza nasi kabla ya kukupa mitandao yetu, tukueleze hawa wanaozungumza nawe ni kina nani. Mimi kwa bahati nzuri wananiita Hassan mwana wa Ali.
Naitwa Tony Kwalanda.
Mambo skari la Kiria.
Hamjambo vijana?
Tuko safi.
Hatujambo mwalimu.
Kule mali wao unaenda zoezi.
Yes.
Kindly next time tag him along.
Yes.
Kwa nini?
Ndio angalau
Ndio hali ya game.
Tag this boy along.
aache kuvaa small avae XL.
Lakini ano mitandao ya kijamii tukianza na Radio 47.
Tena kwa mpigo, tena kwa maridadi kabisa. Tafuta pale Facebook page Radio 47 ambayo iko verified, iko na blue tick, sawa na pale X ukipenda inaitwa Twitter, Radio 47 underscore Kenya, alafu pale IG ni Radio 47 underscore Kenya, TikTok Radio 47, na pia unatutazama na ukapata sauti kwa www.radio47.fm. Tony Kwalanda pale TV unatupata vile rafiki yangu.
Nakwambia kwenye Facebook pale ni TV47 Kenya, kwenye YouTube TV47 Kenya. Tuko pamoja na zile sehemu ambayo ile segment inaitwa kama call a friend. Jitayarishe, tutumie jina kwenye mitandao, utaweza kuweza kukupatia hiyo fursa ya kujibu hapa hapa kwenye WhatsApp.
Manake ni hapa hapa 07
Yes.
93
93.
0
047 047 au pale kwa WhatsApp
WhatsApp watutumie hapa.
WhatsApp sana sana.
0719 739487.
Kabisa.
Yani huyu ni jamaa unamwaminia masuala ya kabumbu. Yani ni kama kuna jamaa, yani unajua umeambiwa kuna mtu mmoja mpigie simu.
Yes.
Akipokea you are safe. Asipopokea tunakumaliza. Unajua kuna hali kama hiyo.
Ndio hiyo.
Laki wewe utatoa namba ya nani?
Nataki mchezo ya Rocho.
You are dead, you are dead.
Arocha achukue simu akiwa
You are dead.
Akojea pyramid atachukua.
ako juu yenye mipira midfield ya.
Kwa hiyo tumiminie jina la huyo jamaa ambaye wataka tumpigie simu leo hii na hatotuangusha kujibu maswali ya kabumbu.
Yes.
Na tunapozungumzia maswali pia tuna swali leo. Kuna mchezaji tumekuuliza, amepiga pale Chelsea.
Yes.
Ndio.
Akaokota mataji yake kisha akaenda Uturuki. Turkia. Ni mzee wa kazi.
Mzee wa kazi.
Tueleze huyu ni nani?
Ndio.
Lucky Reno umemwona? Mzee wa kazi.
Mzee wa kazi. Kwa hivyo ukitaka kupata jawabu ama kupata swali hilo, ingia pale kwa page ya Facebook, wameweka pale TV47 Kenya iko pale, Radio 47 iko pale, Alafu tutakuwa na chat ndio swali lenyewe unaonyesha kwenye runinga yako kama unatizama.
Yes.
I've played for Chelsea, spent some time playing in Turkey.
Ndio.
I've been crowned African Football of the Year 4 times and the African Cup of Nations twice.
Tayari
Twice. Who am I?
Tukuongeze nini?
nijibu ama nisijibu?
Ah, shikilia hapo, shikilia hapo.
4 times African Football of the Year.
Yes.
AFCON umechukua.
Mara twice.
Mara mbili.
Alafu naweza nikakuongeza Head of Football Federation.
We wacha kupatiana jibu bwana.
In Bujumbura. In Zimbabwe.
Ngoja sizungumzii. Wewe ukitaja Zimbabwe sizungumzii, nazungumzia tuanzie wapi kwa Landa? Kwa Landa tuanzie Rising Stars.
Wanapatiana majibu bwana. Haya.
Tumemaliza mkiani, angalau tuliondoka na alama moja.
Ndio.
Washabiki watakuja kuchangia. Lakini Morocco akaongoza kundi na ameingia nusu finali leo hii, amempiga Sierra Leone.
Ndio.
Misri ni mwenyeji katika haya mashindano, ameingia pia nusu finali.
Na jeji finali.
Amempiga Ghana penalty mechi hizo mbili.
Yes.
Alafu hilo kundi letu Tunisia hawakufuzu, alifuzu Nigeria na Morocco.
Sai kuna yes.
Na hizo timu mbili zilizofuzu kutoka kundi letu zimeingia nusu
Morocco kweli.
Tayari imeingia semi finali.
finali, kuonesha lilikuwa kundi gumu. The boys tried kuondoka na alama moja dhidi
Kweli kabisa, ukiona timu kwamba kwa zimeenda nusu finali na zilikuwa za kundi moja na timu ya taifa ya Kenya ya Rising Stars, inamaanisha kwamba tulikuwa vizuri kabisa. Hata kama tulifunga mabao yetu matano tukapata mabao 8 yamefungwa kwetu, ni jambo la kufurahisha. Lakini ujue kwamba hizi timu ambazo zimefuzu tayari kwenye nusu finali tayari wameenda World Cup.
Naam, kule Chile. Kuingia tu nusu finali the top 4.
Tulinusia, yani tulikuwa ndani lakini hatukuwa ndani, lakini ni sawa tu.
Upo ndani.
Nini hiki kilituzuia? Na maandalizi mazuri tuliokuwa nayo. Sasa hivi hamwezi mkalaumu kwamba tiketi za ndege zilichelewa ama nini, marupurupu.
Hapana. Marupurupu ama nini? Ni squad ambayo ilikuwa ilibidi waonje onje kidogo kitoweo kile, lakini kitoweo angeweza kukimeza vizuri, kwa hivyo sasa lazima warudi nyumbani waandae tena kitoweo vilivyo ndio waweze kujua vile watakikula msimu ujao.
Na laki, kabla hujasikiliza kauli, maanake walipoingia uwanja wa ndege walilakiwa mzee mzima Obango.
Bango Bangoto.
Hata Naso Obango.
Anaitwanga Bango Bangoto.
Nasikia ulimuongeza majukumu kwenye federation.
Asante.
Yaseme hayo majukumu,
O projects.
head of projects and national teams at FKF, Bwana Athanas Obango Bala.
Ai. Anaitwa Bango Bangoto.
Manake unaona vijana ndivyo ilivyokuwa. Kama unatazama TV47 waliwasili Laki alizungumza, tutamsikiliza sasa hivi Ahulia, naibu mkufunzi Obango na hata captain wa kikosi chao na Hussein Mohamed alizungumza, FKF president, anasema vijana walijitahidi na hiyo mechi ya Nigeria hata tungewapiga, sio?
Ndio. Na kwa hakika. Na hata wamezungumza, kuna ile technical committee ambayo imetoka kule CAF. Wameanza kusema kwamba ukimwangalia Kenya, wameweza kulinganisha timu kutoka kwa Afrika Mashariki. Kusema kwamba Kenya alikuwa kwenye kundi gumu, lakini kupata sare dhidi ya Nigeria, alafu kupigwa 3-2, wanaona kwamba kuna mafanikio makubwa, kuna improvement kubwa, na pia wachezaji kadha wa kadha. Namzungumzia Baron Ocheng, tunaona kwamba kuna vilabu ambavyo vinamezea mate. Kevin Wangaya yuko pale, Adrian Kibet. Kwa hivyo nafikiri kwamba is a good start for Kenya. Japo tumebanduliwa, lakini naona kwamba kuna vipaji ambavyo tayari vimeweza kutambuliwa na huenda vikaweza kuchipuka katika mataifa mbalimbali.
Manake maajenti ndio hawa wameanza kuzungumza, mawakala mbalimbali. Na nikiona hii tunnel namuona kwa Landa akitoka nchi gani ile, ni Poland.
Nilikuwa natoka pale Bucharest, Romania nikivuruta begi langu.
Kwa hiyo vijana waliwasili wakalakiwa kwa uzuri na walizungumza Holia ambaye alizungumza, Obango pia akazungumza na captain.
Nasikia wako tayari, nasikia wako tayari.
Tunaweza tukazisikiliza kauli zao kabla ya kuendelea na kipindi.
Like that tournament, it really gave us a lot of exposure, playing against top team nations like Nigeria, Tunisia, Morocco, who are a bit ahead of us in terms of youth development and football in general. But it was a good performance, and we are happy that they put up a spirited fight. And we just go back to the drawing board and see where we went wrong. But we could pick positives from all the three matches they played.
It was our first tournament. I know much was expected from us. At some point, I felt like maybe we let Kenyans down. But again, I realized that it was just our first tournament and we learned a lot of things. I feel like those things, if we put into practice, we must first conquer the region as in each and every tournament that happens, we must be there. First, it starts by us conquering this region of CECAFA. And then in our next AFCON, Now we must reach the semi-finals.
Tumekuwa na, hata kama tujakuwa na time poa sana huko Egypt, but tumehave kulearn a lot of things and sasa hivi venye tumerudi home tumekuja pia kucorrect, because si wenyewe tunajua kuna next time, kuna another time ya ku fight back, ya kuonyesha bado tunaweza, and I think that is the important thing for now because tuna tayari imeisha and the positive tumetake in and the negative pia tumetake in, and where necessarily tunaenda correct.
Haya.
Yeah, tunaenda kucorrect. Na naona jamaa washaanza kutuma hapa watu wa kupigiwa. Mwingine amesema ule mchezaji tuliouliza kwamba amechezea Chelsea akaenda Turkia. Nimeona Didier ametajwa, Didier is the player. Na wengi wengineo wanachangia, sio?
Bila shaka.
Kabisa.
Wamechangamka nasi. Na mbali na haya kwa Landa, ligi hapa nyumbani imefika kona moja mbaya sana.
Yes.
Hata kama Mashemegi dabi haikuchezwa, kisa na maana uwanja.
Mimi sijui kwa nini tumefika hapo.
Na debi la Kariakoo pia lina mizongo yake, lakini si uwanja Simba na Yanga.
Ndio.
Lakini hapa kwetu polisi walipata mwanya wakampiga Bandari, na hawa Gor Mahia wakapumzika, maana Ingwe mechi yao haikuchezwa.
Wakafika Bandari kule Mombasa. Kweli.
Hii ligi imekuwa na utamu fulani. Tusker pia wakapata ushindi.
Tusker akapata ushindi. Kumbuka pia alafu Police wako na mechi ni Jumatano dhidi ya
Naam.
Dhidi ya
Kakamega Homeboys kule
Homeboys.
Homeboys Bana Baingo.
Kakamega. Hiyo mechi hata najua iko baadhi ya kwa zile mechi ambazo tutakuwa tunabashiri, najua tumeweka pale. Niko pale hapana, ni ile game ya
Homeboys na Polisi.
Ipo.
ipo pale. Kwa ubashiri. Mimi kwa ubashiri wangu acha niwaambie mapema nimepatia mechi Police, lakini najua mechi itakuwa ni GG kwa maoni yangu. Lakini ukiangalia table venye iko 58, 55, halafu 52 ama ni ngapi, halafu pia Shabana. Kumbuka pia Shabana yuko pale, watu wanamdharau kwamba Shabana ako pale anaweza. Hizi timu mbili Police, Tusker na Gor Mahia wakizembea kwa mechi zao za katikati wa wiki hii wiki pale Shabana itaponyoza ipenyeze vizuri virahisi
Ndio.
Shabana ligi
ifike kule juu.
Sawa.
ilisha dhidi ya Gor Mahia.
Hakuna.
Usituregeshe huko. Ama vipi Lucky?
Bila shaka. Na kabla kwa haya masuala ya ligi kuisha, kusema kwamba ilienda, manake mechi yao ilikuwa ile ya Gor Mahia ambao walishindwa wakaachilia wasalimu amri.
Hata wenyewe walisalimu amri.
Lakini kabla nikirejea tu nyuma kidogo pale kwa hii Rising Stars, nisema kwamba nilikuwa nafanya a lot of a small homework. Ukiangalia mchezaji kama Adin Kibet, nisema kwamba good job kwa St Anthony, right? Waliweza kumulea kijana yule. Nimeangalia Hassan Beja ambaye anapiga pale Leopards. Nimeangalia mchezaji wa Guy ambaye pia amechaguliwa kwa ile timu ambayo imechagua group stage, timu bora ya cup, ametajwa pale ndani. Kwa hivyo na nikakumbuka kauli yake Rais
Naam.
Hussein.
Hussein Mohamed. Alisema kwamba atakuwa anatumia shule za upili kama conveyor belt ya kupata vijana hawa kujiunga na timu hii. Kwa hivyo nafikiri kwamba kwa mengi ambayo amesema kwamba amesoma, turudi kwa shule za upili.
Yeah.
Manake ukiangalia kina Kibet umetoka pale, kina Kariuki umetoka pale, na hivi kwamba shule za upili zina vipaji ambavyo tukizitumia vizuri itatufaa pakubwa katika timu hii ya under 20.
Kweli.
Kumbuka ni awamu ya kwanza, awamu ya Chambua Game ndani ya 90 plus. Unaweza pia ukachangia Rising Stars ya ligi hapa nyumbani na ligi mbalimbali kote duniani, pasina kusahau kwamba mashindano ya shule za upili fainali muhula huu yataandaliwa Kakamega.
Nyumbani.
Liverpool shida ilikuwa nini Lucky Eriano? Mbona mashabiki visokoro wetu, why were you jeering Alexander? Tulikuwa tunapiga gumzo na wewe Lucky, tuyaweke wazi kwamba tukisema mwaka jana Jurgen Klopp akatangulia kusema hata kabla msimu kumalizika kwamba ataondoka, pressure ikawa kwake.
Ndio. Kwamba ataondoka.
Liverpool wamerudia kosa lilo hilo. Mbona Alexander hangesubiri wamalize msimu avishwe medali yake ndio atutangazie kuondoka? Maana baadhi ya mashabiki walimkejeli jana dhidi ya Arsenal, sio?
Bila shaka mimi nafikiri kwamba kwa upande wa Trent Alexander-Arnold ni ile over excitement, alright? Maana yake amejua kwamba tayari amenyanyua taji, ile angalau zimemuingia, alafu anajua kwamba pia anaelekea kule Bernabeu, lakini nafikiri kwamba pia washauri wake na wachezaji na pia coach alingestahili kumwambia kwamba subiri wakati ambapo mechi ya mwisho tushapewa medali, ndio unaweza ambia washabiki kwamba tumepigana vita hivi tumemaliza, nijaribu upande mwingine. Lakini kusema mapema, nahisi kwamba pia kuna mashabiki ambao iliwaathiri kwa njia moja au nyingine.
Hapana. Wacha aseme mapema. Ukiangalia kwenye ligi ya Ujerumani, yule kocha wa Bayer Leverkusen alisema mapema akatoka, akaenda akatangamana hadi na mashabiki kule akasimama juu.
Tunajua anaenda akasalamia mashabiki.
Kwani kuna makosa gani Trent akisema mapema kwamba anaondoka? Wachaneni na Trent. Mashabiki wa Liverpool
No. Hakuna mtu anasema kwamba pana ubaya na kwa Landa, lakini tunajiuliza tu, je, picha ingekuwaje? Unajua wamejitokeza kina Van Dijk sasa wanamtetea nini?
Watetea bila shaka.
Tunajua hata Carlo Ancelotti ilianza minongono kwamba atakwenda
Maana unajua
Brazil.
Brazil, na atakwenda Mei 26.
Ashaenda, ashatajwa tayari.
Ashatajwa.
Anamaliza tu sasa hizi mechi zilizobaki.
Baki aende.
Lakini Guard of Honor ni kitu muhimu sana. Arteta ni miongoni mwa wale waliompigia makofi Alisson Becker na Van Dijk, na ilikuwa ni shangwe, lakini kikubwa kilichoharibu huo mchezo hata si ni hiyo ya Alexander, unaona mpaka watu walikuwa wanauliza mbona labda kocha alimtumia na alikuwa amesema hatomtumia, sio?
Bridesmaid.
Maanake kuja kama mchezaji wa akiba pale, na nafikiri kwamba pia aliona Bukayo Saka kwamba mlemea Bradley, kwa hivyo ilibidi kwamba aje ndani, maanake ile experience yake na uzoefu nafikiri kwamba ndio aliona kwamba anamhitaji, japo kumleta ndani pia naona kwamba pia kocha afanya blunder.
Wacha acheze.
Lakini sasa mashabiki ni wale wale tu.
Zungumzia timu yako.
Mashabiki timu yake Chelsea, waona kama Forest ingeshinda ingechukua nafasi ambayo anaishikilia Chelsea sasa hivi.
Zungumzia timu yako.
Chelsea kwa sasa kweli kabisa.
Yaani Mungu wenu yu hai.
Asi Mungu ni miguu.
Mungu wa Chelsea yu hai.
Ni miguu na ngozi uwanja.
Ama mmeanza kuanzia fainali ya conference dhidi ya Betis.
Tunangoja tupige Man U alafu tutamaliza pamoja na Nottingham Forest. Hatuna wasiwasi.
Manake kweli ni hizo mechi mbili tu.
Ni mechi mbili tu rahisi. Man U ni game rahisi, game
Mpige Man U weekend alafu maliza.
Upige Forest.
Ni Ijumaa mwanzo, Man U ni Ijumaa.
tumaliza na Forest. Si ndio hii kesho kutwa hii tunaenda kupiga Man U. Kisha baada tumaliza na Nottingham Forest. Hatuna tuende.
Alafu mwanzie Betis. Na kijana wenu hatokuwa Jackson.
Jackson.
Hata tumtaki. Aya, mtaka niongee juu ya Jackson. Mimi kama mshabiki wa Chelsea nimekuwa nikisema miaka nenda miaka rudi, huyu mchezaji wa kiasili cha Senegal hafai akuwe anawekwa pale kama mshambulizi wa Chelsea.
Kwa nini?
Sababu ni miaka ngapi tumemweka pale mikosi. Kitu cha kwanza uliona tu nidhamu yake haifai. Anapewa mpira hamalizi mpira.
Wakati kijana anafunga bao the best from Africa.
Acha niseme sababu ilibidi ngoja.
Ngoja malize.
Ona venye hii mechi ambayo tulikuwa tunacheza hii ya weekend
Newcastle.
Ya Newcastle.
iliyopita Newcastle, mliona kwamba Saile alitolewa katika kipindi cha pili. Actually sisi ndio tulidominate hiyo game against Newcastle the entire half without Jackson, na tulikuwa watu 9.
Lakini
Ikumaanisha kwamba hata ingestahili akuwe kwa hiyo game.
Na wakati tunazungumza,
Na wakati hapa amekuwa jeraha, mmekuwa mnaumia.
Hata kocha mwenyewe Maresca alisema kwenye press conference, akasema hata ilikuwa ni makosa kwamba alimweka kwenye mechi, na alisema kwamba hata hajaongea naye, akiongea naye atamwambia ukweli.
Ngoja, ngoja tuende taratibu.
aha, ndio mambo ya mpira ni gumzo ambalo haliwezi likaisha.
Auzwe.
Kabla hatujakuhusisha ewe mtazamaji wa TV47 na msikilizaji wa Radio 47, maana 90 plus show ni yako, chambua game, uchambuzi ni wako. Yes. Na Lucky Riano anakaa standby, lakini Lucky huyu mmiliki wa Nottingham Forest
Anaitwa Evangelos Marinakis.
Ambaye alitoka na machozi Evangelos.
lakini mimi naona manake zile dakika zilizoongezwa kwenye ile mechi wanahisi wangeshinda ule mchuano, wangekuwa katika nafasi ya 5 kucheza klabu bingwa, lakini madaktari wa Forest walimwashiria kwamba huyo Owini Otieno huyu hawezi akaendelea.
Owini nini?
Akaendelea.
Ataendelea, wakamfanyia dole.
Ndio.
Alafu ndo akafanya mabadiliko tofauti, sio? Alafu anamwambia Owini hawezi akaendelea, wakamaliza mchezo wa wachezaji 10.
Aendelee.
Mmiliki aliingia uwanjani hakuwa na raha bana.
Ule
Mara
Alilia, amesema kwamba alilia machozi.
iliwatoa
ni tabia za huyo mmiliki Evangelio. Ni mmiliki pia wa timu ya Olympiacos kule Ugiriki.
Greek.
Ndio.
Nakumbuka kuna siku fulani, sijui kama kwa na Arsenal ama ilikuwa ni mechi gani kwa Arsenal. Sijui kama alienda na bunduki ama bastola.
Duki, unakumbuka?
Alikuwa amejihami.
Ni mtundu. Ni mtundu.
Alafu jamaa anajaribu kumtetea sasa hiyo akisema, huyu jamaa.
Ndio huyo unamuona. Na mtu amekula kashiba. Huyu ni ndugu yangu Arocho na nusu.
Arocho.
Amenikumbusha yule refa aliingia kwa uwanja na nyundo. Unajua kuna refa aliingia uwanja na nyundo.
Walai, huu mpira una mambo kweli.
Arocho mwenye ametoa tint.
Na amaliza akatoa statement akasema mengi na mengi. Nuno anampeleka Europa, jamaa hana shukurani, lakini nafasi walikuwa nayo wameidondosha. Ndio tuwahusishe wasikilizaji na watazamaji, tumalizie El Clasico. La Liga imemalizika lagi.
Kwisha ile. Maanake Barcelona anahitaji tu ushindi wake dhidi ya mwana Villarreal aweze kunyanyua taji hilo baada ya kumkwangura mwana Real Madrid.
Mechi moja kati ya hizi tatu.
Na nafikiri kwamba pia Madrid amekuwa na msimu mbaya, tusidanganyane. Kikosi ambacho Barcelona ametengeza na kwamba ni kikosi ambacho kitatusumbua misimu miwili mitatu ijao. Wale vijana wadogo naona kwamba washaiva na kwa kazi yao ni kuweza kunyanyua mataji. Kwa hivyo Real lazima pia Xabi amekuja pale, si kwamba afikiri kwamba it's just a cake walk, ni lazima pia aweze kutafuta wachezaji.
Ngoja, it's just a cakewalk.
It's not a cakewalk. Yeah.
Hiyo ndo gani?
Tukae kwa mada. Kwa hivyo lazima atafute wachezaji,
Cakewalk. Acha wewe. Cakewalk.
afanye usajili, aanze upya. Maana ukiangalia defense ya Real msimu huu imekuwa mbovu. Baada ya majeraha kuwakumba amekuwa na balaa sana. Kwa hivyo lazima aweze kujipanga upya.
Na kwa Landa ndo tukimalizia hapo, tunajua hii ndio mechi Real walihitajia ushindi, tofauti ya alama moja kabla hizi mechi tatu, lakini alama 7 Mechi ni tatu, wanahitaji ushindi wa mechi moja. Ulipigwa El Clasico mkondo wa kwanza 4. Mkondo wa pili ndio umepigwa. Copa del Rey huyu tena akakupiga. Super Cup huyu akakupiga. Carlo Ancelotti nafikiri anaondoka on a low note, anaondoka.
Carlo Ancelotti, siwezi mlaumu Carlo Ancelotti, ni wacha tuweke pia lawama kwenye wachezaji na pia kwa mashabiki. Wale mashabiki wa Los Blancos, mashabiki ambao wana demands kubwa sana. Na zile demands of course zinakuja, pressure inawekwa kwenye wachezaji. Na mchezaji sasa ile akisha soak in ile pressure inakuwa vigumu sana hata kujaribu kufanya, unajua, kupiga shughuli katika uwanja. Umeona Mbappe amejaribu. Sawa, saa hii ameingia katika orodha ya wachezaji ambao wa magoli mengi saa hii.
Piga mabao mengi pale Madrid.
Tayari amemshinda
Inaitwa Pichichi. Anaongoza sasa hivi.
anaongoza sasa hivi, amemshinda Lewandowski. Sawa basi, lakini pressure ilikuwa mingi kwake, hangeweza kucheza vile inastahili. Lakini pia amekosa wachezaji wao wale kama Toni Kroos wale katikati, wachezaji ambao angeweza kusaidia mechi ama kusaidia Real Madrid kuweza kujivinjari ama kustahimili mechi zile zinakuwa anacheza. Lakini ujue kwamba mambo yao imeisha, ligi imeendea Barcelona
Kwa hiyo ataondoka mkono mtupu.
bure kabisa.
Kabla ya kumsikiliza Lucky Eriano na machizi wake wale, anaambia mashallah, mmeingia kwa vishindo, usingizi ukanipaa. Sasa ni 90 plus, nipo nanyi hadi mwisho. Ni ndugu Kioko huyu akiwa Nax na Ikuru.
Asante.
Hujambo Kauleni na kikosi kizima, mimi ni Celestin nikiwa Ngong na watizama live.
Asante Kioko. Haya. Asante.
Celestin anapenda sana kipindi hiki.
Thank you.
Mope nipo ndani na wapata loud and clear. Mimi ni Bahati, mwalimu huku Kakamega High, sijamuona Mope studioni.
Kakamega. Watu wangu sana.
Kachmega.
Kakamega.
Watu wako Pia anasikiliza, anatizama, anafuatilia, anasema mimi ni Alan Wanga, former legend, kaunti ya Kakamega.
Kabisa. Alan Wanga, director wa michezo mkubwa kule Kakamega.
Mchezo kaunti, anafuatilia kipindi.
Alan Wanga, asante.
Endeleeni kusema nasi. Lakini sasa hivi Lucky Eriano, ulikaa na jamaa lako, jeshi lako kina nani kule?
Kama kawaida kina Tuoli, kina Chanzu na mashabiki bao tu. Lakini kabla ya kuweza kuingia pale, naona Rafa anasema kwamba Lucky Kauleni na kwa Landa nipatie matokeo ya Man U ndio nimeingia. Nitakwenda kupatia matokeo ya Manchester baadaye, lakini aliumwa mawili kwa
Kwa hiyo msikilizaji, tunazo dakika 2.5, tutakwenda mapumzikoni. Tukitoka mapumzikoni tutayapata hayo makala aliyokuwa nayo Lucky Eriano na mashabiki.
Yeah.
Utapia matokeo ya United?
Na jamaa naambia uchambuzi mzuri sana sana, Omoto bin Omoto. Na kuna mechi pia inachezwa ya nusu finali Championship
Coventry na Sunderland.
na Sheffield United, kujua sio nani atacheza.
Yes, yeah. Oh.
Sheffield na Bristol.
Manake kesho ni Sunderland wao watacheza, anayeshinda hizi ni mechi mbili nyumbani na ugenini, wanakutana finali kuamua nani atacheza kwenye EPL.
Anapanda.
Watching from Esamba Nyamira, shabiki wa Chelsea, nasema jibu lenu the player amesema ni Samuel Eto'o. Ndivyo alivyorusha pale Hassan Arani.
Naambiwa kwamba tuendelee tupige. Kevin director anatuambia tuendelee tupige hadi top of the hour.
Kwa hiyo tuchukue mapumziko.
So tupige shughuli.
Haya basi tumpate Lucky Eriano na jeshi lake.
Yes.
Walikwenda pale uwanjani wakakaa mduara, ikawekwa nyungu ile ya buza na kila mmoja alikuwa na mrija.
Ndio. Alafu matokeo United matokeo ya United, matokeo.
Director, kama unanipata, tupe Lucky Eriano director. Nimezima.
Mambo sukari, mambo lembelembe, vitu ni tululu tululu tukiwa kiwanjani jamani. Reno Corner, niko na washikaji wangu ambao tutakuwa kudadavua nao masuala ya kabumbu. Arsenal jamani, mliambia kwamba nyinyi ndio mlirushiwa kiatu. Inakuwaje jamani? Tuone mambo yatakuwaje. Nianze na msemaji wa Liverpool. Ligi umechukua lakini unaachilia bwana, wawekezaji wanaumia, unapigwa, unapiga draw.
Kusaidia jirani, hiyo ndio kusaidia jirani. Unaona? Hata leo nimevaa jezi ka Chelsea lakini ka zamani kidogo. Lakini
Acha kusema kajezi. Kama kangekuwa kajezi ungevaa. Hii ni jezi imebeba vikombe Samsung, Didier Drogba, Michael Essien. Achana na Arsenal, watu hawajabeba kikombe, sawa? Ongea na msingi. Brian, ongea kama mtu alienda shule.
Asante.
Endelea.
Aendelee.
Sasa shuleni kule ningeenda aje na miwa ilikuwa imekula mia, singeenda shule. Nilikuwa najua after class 8 nitapata kazi ya katamiwa. Lakini cha kushangaza namaliza hivi kampuni inaanguka.
Asante. Tunaingia kwenye transfer season. Arsenal mnatarajia kusajili nani angalau mbebe kikombe? Maana yake hata kikombe cha kubeba inakuwa noma.
Kikombe kubeba ni noma, lakini kuna next season.
Sawa, tumewazoea.
Next season.
Sasa unajua ukisema itakuwa noma, tumewazoea next season. Sasa tunajua itakuwa noma. Sasa usituambie itakuwa noma, ni kitu tunajua. Wewe ongea maoni yako, wanasema mnasajili nani? Acha kusema ati kikombe sijui ati.
Laki kwani hakuna word ingine inaweza tumiwa kuliko next season. Yaani hakuna word ingine inaweza explain next season, lakini waache kusema next season.
Acha Arsenal.
Kwani kila saa episode.
Unataka jina ingine?
Eh.
Msimu ujao.
Achana kwa kizungu, achana mambo Kiswahili. Sasa ukiambia Wenger msimu ujao, Wenger atajua aje msimu ujao. Wacha ongea Kiswahili.
Wenger aliongea vibaya ati sijui Barcelona wameibiwa. Kumaanisha Wenger hajui football. Yeye na Arteta hawajui football, wakajua wabebi vikombe. Arteta acha kusema mambo na Lucky. Arteta alifanya Partey akachoka. Partey amekuwa tu mluya wa kurusha mahindi. Partey anarusha tu mahindi. Partey anarusha mahindi. Badala Partey acheze game, yeye ni kurusha tu mahindi kwa lori. Ana idea nyingine kando na hiyo set piece. Sasa acheze tiki taka.
Wacha kujibu.
Wacha nikujibu. Unataka jina nyingine ya next season? Season 25 2026 2025 25 2026. Yeah, hiyo ndio season yetu.
Hebu namuuliza, ye anakubaliana na Arteta aliposema sijui the best team lost. Unakubaliana na Arteta ama aliongea vitu zake?
Mimi nakubaliana na Arteta, hata ule na second leg ya PSG.
Ongea combine leg zote, first leg, second leg.
First leg hatukuwa na Wewe umeona kipa wa PSG juzi.
home and away.
Kipa ni mrefu hata ameshinda
The best team na Saliba anakimbia mpaka anatoa ulimi.
Mpaka anatoa ulimi.
Haya,
Haya. Wanasema the best team, the best team. Na Raya anataka kuvunjika mgongo huko ati ananyaka mpira na sisi tuko na Donnarumma. Nani wamefanya Partey amekuwa ni kama analima kwa shamba, mnasema the best team. Mnafanya anaitwa Lewis Kelly ako na kiburi. Huyu mtoto kwanza huyu mtoto ako na kiburi. Hata sisi tunataka Arsenal wabebe kikombe. Mtu mwenye anaipa kwa Arsenal number 1, Lewis Kelly. Wakifukuza huyu kijana, anaweza jaribu. Lakini Lewis Kelly
Unasemaje?
Hiyo si kiburi yenye Lewis Kelly ako nayo. Hiyo ni uchezaji yenye ako nayo, kiwango yenye ako sahi ako poa.
Sasa kiwango yako sahi, unaona alikuja akaongelesha Maresca vibaya. Maresca akamsalimia, anasema ati Maresca atry sijui next season. Kumbe yeye ndiye anatry next season. Sasa sisi tunataka kuambia Elikeli. Sasa sijui nitamwambia kwa Kizungu ama niongee Kispanish. Acha sasa niende na Kiswahili. Lewis Kelly, mkiwa na Shanzu, tunawaambia hapo kwenye mlifika na PSG, hapo ndio mwisho wa reli. Mimi niliwaambia tumeweka mitego kila kona na tumeweka Arsenali. Nimewaambia ni kama ule msichana umepelekwa nyumba kuzalia kandume, anakuambia oh baby siwezi zaa oh nini na nini. Sasa niseme na Arsenali.
Wacha lakini niambie Arsenal, sijui kama Arteta kama anaweza elewa, lakini itabidi watu wa Arsenal, Arteta, come try Kenya. Come a place called Ukambani.
Yes.
There is pure talent. There are doctors who can treat Arsenal to become a better team. Arsenal inahitaji muganga.
Ama Yesu Arsenal inataka Yesu wa Tongareni.
Hii ni laana.
Arteta kama Kenya tukupeleke huko Kakamega kwa Yesu wa Tongareni. Akupatie kamute weke kwa mfuko, weke pale kwa post. Juu hata Arsenal ikipewa Mourinho inaweza jaribu kubeba kikombe. Lakini Arteta haiwezi.
Alafu siku hizi mnasikia Atwoli akijifanyia tena support Manchester. Mimi namjua. Ako Tottenham. Ako Tottenham kisiri siri. Ni vile anaona huko hakuna matumaini. Ako Tottenham chini ya maji Atwoli. Namjua huyu.
Kumbe Danda anajua. Danda amegonga ndipo. Unajua siwezi sema lakini Danda amenipa. Yenyewe amenigonga.
Lakini Kenya iko Atwoli kwa saa hii nimempenda sana. Atwoli anafuata protocol. Unaona mtu wa Liverpool siku hizi akiongea, Atwoli amenyamaza. Mtu wa Manchester akiongea kulingana na vikombe venye zimezipanga. Mtu wa Arsenal akiongea, unaona Atwoli anabisha. Sababu Arsenal ni timu yenye haina maana. Na advice mi kwanza wacha ni advise Arsenal. Arsenal yoyote fans, mashabiki mpaka coach. Waangalie management yao. Arteta amepewa time, ameshindwa. Watafute coach mwingine walete kama Conte hawako kubeba kikombe na Napoli sasa hii na aache kazi, unajua anaachanga.
Ama kama si hiyo, Arsenal iliiza kama bei ya kamisi. Wakuje tuchukue hiyo kamisi yenye tunakaa kwa busa, tujaribu kuwapiga piga nayo ndio wainue kitu. Juu hii si team
Arsenal, mnaongelea Arsenal hapo mahali tulifika, tulijaribu chui.
Simba
Arsenal lucky. Hii ni serikali ya Ruto. Hata acha si chini ya maji, lakini president wetu ukiangalia ni fan wa Arsenal. Angalia serikali ya Arsenal na angalia serikali ya Ruto. Na angalie ziko sambamba.
Ziko the same.
Tumalizie hapa.
Champions League. Arsenal hiyo msimu mwingine tulifika group stage. Huo msimu mwingine huo last season tukafika quarter finals. Sasa this time tumeingia semi.
Sasa hii nayo sasa Protocol
Next season finali.
Timu zingine zikiwa wapi?
Kwani zingine
Sasa mimi nakupea protocol yetu. Tunafuata protocol next season na sasa finali ya Champions League.
Msioki unasemaje?
Next season naona kuna tumaini. Tunaweza jaribu, tunaweza hakuna jambo ya basi nini ya mal. Kuna every Every team ako na siku yake, ako na season yake.
Unaona unashindwa hata kuongea. Anashindwa hadi kutamka.
Hakuna kutamika, iko hivi. Unaona kila season iko na timu yake.
Laki tu zima hii kamera, watu wa Arsenal wanatuharibia time.
Wewe fanya aje?
Zimeni tu.
Hata rais wetu anatuambia 2027. Ni kama nakwambia hii serikali ya Ruto na Arsenal zinaenda the same.
Ni the same.
Sasa nisikie jana ati president, deputy president akisema tupie serikali time. Wacha nikuulize, kwani Arsenal na hii serikali kwani mnaenda aje?
Ni the same.
Sisi Atwoli anasema hapendi kijana anaitwa Lewis Kelly. Chelsea nani ako under 18 anacheza mpira wa hali ya juu kama hiyo? Moses Caicedo.
Nani? Kuja, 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 kuja.
Moses Caicedo. Nani?
Nyamazeni wajibu. Twende nalo.
Under 18.
Kulikuwa na kijana anaitwa, tunasema wenye wamebeba vikombe, N'Golo Kante, kijana Rudiger, Didier Drogba, Solomon Kalou, Nicolas Anelka, Ashley Young, William, Samuel Eto'o.
Mwambie Alejandro Garnacho.
Ai, sasa Arsenal wananiambia nini? Wewe sema timu yako tena.
Alafu hii season tumeachilia timu zingine kama Chelsea wachukue kikombe wakashindwa.
Twende nalo.
Next season watusame tunakuja tu tukichukua ligi kama Manchester United. Tunakuja na ubaya ligi tunachukua.
Dada, acha nikwambie mnachukua.
Tumeachilia Chelsea wakawasha moto yao wa makaratasi.
Kwani mnachukua? Hakuna.
Watu wanaanza kusema Chelsea inachukua vikombe.
Hakuna.
Kumbe ilikuwa moto ya karatasi.
Lucky, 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 Lucky.
Sasa hata ioni.
Sasa Danda amepotea. Kama mnataka kuchukua Premier League na Maguire na Zirkzee na Hojlund, hiyo mtanisame.
Maguire. Tulikuwa tumewaachia.
Acha iende. Premier League ichomwe.
Tukawaachia sisi tuko na Europa.
Kama ni lazima Man U ibebe Premier League.
Sasa
Acha sasa itupwe River Isiolo. Acha itupwe River Yala.
Manchester tunabeba ligi.
Acha itupwe River Yala.
Vile tunabeba hii Europa.
Ngoja, unasema kwamba mmewachia.
Tulikuwa tumewaachia Chelsea. Wakawasha moto ya makaratasi.
Kwani ngoja, kwani nyinyi mnaachiwa?
Kwani sisi tuliwaambia mtu waachie?
Tukaweka kwa ni moto ya makaratasi.
Tunasema si moto makaratasi. Kama ni lazima Manchester ichukue kikombe na Maguire na nani na Bruno, acha itupwe River Yala ama Nzoia ama Kosiwe.
Ajua hao Maguire hao kina Maguire ndo waliwatoa hao watu Europa.
Jana kuchomwa achana nayo. Juu hii team Maguire Lucky, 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 Lucky.
Vile waliwatoa Europa ndo wanachukua hii kikombe.
Sawa, Lucky tuko hapa. Unaona Manchester lazima Danda apate watoto wawili ndio Manchester ibebe Premier League. La si hivyo sasa hii huwezi.
Sahi already niko nao. Sahi niko na wawili. So tunachukua wote wako.
Anajuaje hauna? Wache lakini before tumalize kipindi, niko na message moja natuma huko Radio 47 TV47. Tafadhali management, tuletieni kipindi. Tuletieni kipindi hewani. Tuletieni Premier League ikicheza, tunataka kusikia Lucky hapo, tunataka kusikia Mzee Arocho Kauleni hapo, tunataka kusikiza Radio 47 throughout kutoka asubuhi mpaka jioni.
Tunataka ikianza tukiwa tunasikia michumani Arsenal imepigwa bao ya kwanza, tusikie David Raya amenyaga mpira, sijui amepigwa nyembe.
Sasa tunaongelea
Tunataka tusikie Lucky Eriano, vitu tulutululu, mambo sukari, Hassan Kaloleni,
next season.
Arocho, Agagalado next season.
Tunakosea sana ya mope.
Next season game EPL next season mwezi wa 8. Tunaanza nayo hapo Radio 47. Hapo.
Inshallah. Inshallah. Tumeomba hivi.
Tena kwa mpigo zaidi Heriano Kola, tukutane kiwanjani.
Kimalizia Arsenal mwendo home.
Na nafikiri Lucky hii na natoa onyo kwa wasikilizaji, watazamaji na kina Atwoli, kuanzia wiki ijayo ukizungumza na mashabiki kwenye Chambua Game, wacha wachambue, baada hapo ndio muende kunywa buza. Manake wasinywe buza kabla kuja kwenye uchambuzi ama vipi? Manake Atwoli is all over. Atwoli is
Kasema goma.
hili jina Atwoli hili
Ai. Akataja Tonga Ren, akataja River Isiuku.
ni Yala serikali.
Sasa Yala Icheba yua ya
Sasa serikali na Arsenal wapi?
90 plus mtatu.
Atwoli is all over. No, check, get organized. No, mwambie Atwoli. No, on a serious note. Mwambie ajizuie tu. Chambua game ni dakika 5, baada hapo nenda unywe buza.
Tutaongeza time. Mimi kama Kwalanda nimehakikisha kwamba Lucky na watu wako kina Atwoli muongezewe muda. Tumepitisha hiyo.
Kuna mzee mmoja hapo was very sober.
Akatoroka.
Alijaribu kutetea Arsenal. Atwoli was all over.
We.
Aya.
Unasema Atwoli anajipenyeza tu kando.
Huyu jamaa alijaribu ku make some sense kwamba Arsenal majera Atwoli wewe.
Enda nyumbani.
Atwoli.
Mpaka ni za watoto.
Haya. Hii ni 90 plus awamu ya kwanza ya Chambua Game. Tunakupa nafasi tupigie simu pia wewe msikilizaji wa Radio 47 na mtazamaji wa TV47, 07 93047047 ama 0783047047. Zungumzia uchambuzi kama ni Barcelona, Real, Arsenal, Liverpool, ligi hapa nyumbani under 20, achana na vijana wadaki.
Ndio.
Na wajua nikizungumza nilikuwa sijatizama hii video. Nilipotaja nyungu ile ya Buza.
Kumbe ndo alikuwa.
Na nikasikia ikitajwa Buza.
Haukumwona akitabasamu hapo ukiongea.
Ile zungusho.
Walizungusha nyungu na mirija yao ile.
Inzaka. Tunaitanga inzaka huko kwetu.
Inzaka. Lakini msitumie inzaka kabla ya uchambuzi. Anasema I love that football banter of those fans. Arteta amepewa ofa ya Ukambani, then Yesu atongareni ndio abebe ligi. Mimi ni shabiki wa Chelsea nikiwa Kayole.
Yes.
Natizama na kijana mwangu anaitwa Terry.
Msalimu huyo Terry kabisa.
Na kesho ni birthday yake.
Happy birthday.
5th birthday. Ni jamaa anajiita Hukumu Evans.
Ndio.
Yeye ni Chelsea damu.
Mtu wangu wa Chelsea. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Komo. Happy birthday to you.
Ni Terry. I start to suspect kwamba lile kule wale vijana he was there lakini huku mweka kwenye kamera.
Behind the scene.
Ndio alikuwa amebeba nyuma. Karibu sana Radio 47 na TV47. Nani mwenzetu? Halo.
Halo.
Ujambo? Ah, bana changamka bana. Halo. Radio 47 na TV47, ujambo?
Jambo.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni Gosh, niko hapa Changara Teso.
Mbona sauti yako Weka simu karibu na mdomo, sio sikio.
Sauti ipo chini.
Nasema ni Gosh, niko hapa Changara Teso.
Sasa tunakupata. Habari za Teso bwana?
Teso iko poa.
Gosh ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Chelsea lakini napongeza tu kipindi.
Haya, asante sana.
Asante sana Chelsea.
Kutoka Teso. Manake shabiki wa Chelsea saizi hawezi chambua game.
Wewe wacha kuongea mbaya. Kwani mimi nafanya nini?
Huyu amepongeza huyu si huyu.
Anangoja apigwe alafu atulie.
Huyu amepongeza tu kipindi. Watu wanachambua game utaona, sio? Wanaongoza jedwali. Halo.
Hello.
Ujambo?
Mimi si jambo, naitwa Esther.
Karibu sana ndani ya Radio 47 na TV47. Esther, uko wapi?
Niko Moi's Bridge.
Moi's Bridge ni Kitale?
Karibu hiyo kutoka tu Eldoret kama unaelekea Kitale kule.
Shabiki wa timu gani?
Chelsea bwana.
Chelsea! Nasikia kwa London nasikia mzuri.
Angalia sauti za watu wa Chelsea nyonge nyonge.
Mimi ni Chelsea.
Watulivu.
Nyonge nyonge.
Wewe ni
Uliangushiwa nyundo na Newcastle weekend.
Tulinyoroshwa bwana.
Ndio hali ya game.
Unasemaje lakini?
Sawa. Sina mambo.
Umefurahi tu kutusikiliza?
Nawapenda sana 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 Lucky Eriano.
Hata sisi tunakupenda.
Maana Lucky pia anapenda watu wa Kitale, Trans Nzoia, Bungoma.
Na Moi's Bridge hapo sana.
Na sisi tuko pamoja.
Sawa, siku moja mtakujako huku.
Tutakujako.
Tunapitanga huko.
Hii chambua game tutaileta huko Moi's Bridge.
Kweli.
Sawa sawa.
Haya, Lucky peleka Moi's Bridge chambua game.
Taenda maeneo.
Na ujue mimi ndio mbunge huko.
Wewe ndio mbunge? Pale Moi's Bridge.
Wewe jua tu mimi ndio mbunge.
Halo.
Hai, ni aje afahami.
Salama baba, nani mwenzetu unatizama ama kusikiliza ukiwa wapi?
Mnazungumza na Sharifu kutoka Busia.
Sharifu, habari za Busia?
Busia tuko shwari baba.
Busia sehemu gani Sharifu?
Hapo hivyo Mundika.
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 Palikuwa na Mundika High School.
Yes, kunayo.
Walikuwa wanacheza vizuri mpira pia.
Yes.
Na Matias, St. Mathias.
St. Mathias. Sharifu, wewe ni shabiki wa timu gani na unachambua game gani ama una wazo lipi?
Ai, timu kubwa bana, Manchester bana.
Ai. We.
Unasema
Timu kubwa kwa msimu gani?
Timu kubwa gani?
Ngoja taratibu.
Timu iko relegation unasema timu kubwa.
Wewe Unajua kuna kitu cha tuko sure.
Mpe nafasi aje. Buza umekulwa huko mashinani, acha ikae. Acha ajieleze.
Ni katika njia ya kunyoshana.
Fafanua ni kwa nini timu kubwa itaingia Champions League. Endelea.
Na kwa nini kwa relegation zone?
Msikize.
Unajua nini? Kitu niko sure Manchester itaingia kwa sababu tuko na hopes tukipiga Tottenham hiyo kitu.
Unafikiria Tottenham anakuja kufanya mchezo huko?
Mwache azungumze. Mwache azungumze. Hata manake anatumia airtime yake, akimaliza utaongea.
Mwambie ukweli
Sharif, fafanua, endelea Sharif, fafanua.
Asani. Elezea kijana mwambie akumbuke maneno ya Beaten huko kwa Europe hajapigwa bado.
Sijakataa, sasa ndio mtapigwa.
Endelea, mpe tena facts, mpe facts.
Alafu nikuulize.
Ngoja, mpe.
Ya pili nakumbuka tukicheza na Man City walisema tutapigwa, si ni ukweli? Kwa FA. Tukafanya nini? Tukapiga. Tukiwa na tulikutana kina Newcastle tukapatana nayo tukafanya nini? Tukapiga. Siko kikombe atuhurumiangi.
Haya, nikujibu.
Kwa season.
Nikujibu.
Ngoja akimaliza utamjibu, endelea.
Amemaliza?
Hajamaliza, anaendelea bado Sharif.
So umemaliza Sharif?
Na bado ukumbuke tuko na Yamal Maguire.
Yamal Maguire sawa. Huyu Spurs amekupiga mara tatu.
Radio 47 na TV47 halo.
Watu wapende ukweli jamani.
Show ni hao wasikilizaji na watazamaji. Sio yako wewe. Wala wewe, wala mimi. Nani mwenzetu?
Naitwa Koros kutoka upande wa Bomet.
Habari za Bomet, karibu sana.
Salama sana.
Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Manchester United.
Endelea, chambua timu kubwa, chambua game. Timu kubwa, endelea.
Timu kubwa niko Red Zone.
Sasa nyinyi ndio mnatumika sana wewe.
Endelea baba wewe, acha bro, angalia.
Timu kubwa ilipigwa na Nyundo Mjinga.
Wanyama kama punda wasikukoseshe raha ya kunywa maji. Wewe endelea na uchambuzi wako baba.
Lakini lazima tuibebe ligi, tutapitia mlima.
Lakini mkikosa kubeba Europa mtakaa wapi?
Itakuwaje? Mtabeba Europa ya wapi? Unless ya Uganda.
Tutapitia huko hata kama Arsenal anaongea yake hiyo ligi ni yetu.
Nani huyo? Unasema?
Arsenal. Nasema Arsenal ndiye alisema hiyo ligi ya kupitia nyuma mpaka akuje Champions League.
Ati wezi manake anasema nchi tayari mna timu tano. Alafu Lakini pia Man U mmeaibisha mashindano ya Europa.
tutapata.
Nafasi ya 16 alafu unaingia klabu bingwa 15.
Alafu weekend umepigwa na Nyundo Mjinga mabao mawili.
Watu wamepigwa wengi weekend. Tunazungumzia
Hakuna Nyundo.
Nyundo.
Sawa baba, umemaliza.
Lazima tuibebe.
Aya, safi safi, salimia jamaa kule Bomet.
Kwani Nyundo imepiga timu zote?
Radio na TV47 halo.
Ai kauleni.
Halo. Na karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni Evans Kibet.
Kibet uko wapi?
Niko Kericho.
Habari za Kericho Kibet?
Salama sana.
Kongoi koi Chamugei Kibet.
Ni wa Mune studio.
Tugulu.
Shabiki wa timu gani baba kwenye Chambua Game na unazungumziaje mechi za wekendi?
The Blues by the way.
Yes, yes, the Blues.
Unasemaje?
The blue is the color. Jana kuna vile tulibebwa.
Na nani?
Reva.
Aliwabeba?
Tulitosha
Kwa hiyo unamaanisha mungepigwa mengi lakini aliwasaidia ama unamaanisha ni?
Hayangezidi mawili. Hayangezidi na ingeingia jiji.
Jiji wewe ndio ungewafungia.
Kwa hiyo jiji ulikosa jiji.
Nilikosa jiji.
Ungetoka Kericho uende uwafungie huko.
Uende wafungie.
No, muwe na heshima kwa wasikilizaji na watazamaji wetu.
Ni swali tu.
No, muwe na heshima. No.
Si ni swali kuchangia.
Endelea baba.
Kauleni.
Naambie mjomba.
Naomba uwazimie microphone.
Wacha kuzima, na wapa kadi ya manjano. Wakirudia wewe ndio utakuwa hapa weekend ijayo. Hawa wanaenda kulima pamba.
Hiyo nakuja.
Asante baba.
Alafu finali ya Man City na Crystal.
Itakuwa FA weekend.
Weekend.
Naona Crystal wachukue.
Crystal Palace.
Vile walichezea Aston Villa.
Iliishia huko ujue.
Naomba wacheze hivyo hivyo.
Maana uliwapiga matatu bwana.
Alafu PSG na Inter.
Inter.
Hapo ni pagumu.
Pagumu.
Patiana Luis Enrique.
Ni pagumu, lakini Inter watajaribu.
Betis na Chelsea.
Of course the Blues.
So ndo Manuel Strikers.
Alafu upande ule mwingine. Upande wa
Spurs na United.
Hiyo ni ya Tottenham.
Asante. Asante.
Umeongea?
Sawa.
Nimekuunga mkono.
Asante sana Kibete.
Kongoi.
Kongoi, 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 Kongoi.
Kongoi.
Radio na TV47. Halo.
Ali.
Karibu sana mjomba. Wanakuita nani na uko wapi?
Mimi naitwa Steve.
Steve.
Mimi sasa hiyo timu yenye nachukiwa sana mimi ndio shabiki wake.
Ipi? O, Arsenali?
Sasa hiyo.
Kwa nini inachukiwa mpaka wenyewe wanajiuliza?
Sasa wacha nikwambie kitu moja.
Jibu Atwoli.
Ambia Atwoli, unajua kama mwanamke alikuwa na mimba watu wengi. Sasa hatuwezi enda huko sana.
Wewe wewe, heshima wanawake.
Oh, kwa hivyo hajui mtoto ni wa nani?
Ndio sasa, lakini sasa
Atwoli amepewa hiyo he.
next time Lucky akienda huko, kila mtu aongelee tu timu yake.
Kila mtu ashinde game zake.
Kila mtu aongelee timu yake.
Ngoja, Lucky, take note. Wewe kama ni mtu wa Chelsea, zungumzia Chelsea.
Shika kalamu, shika kalamu.
I take note.
Nimepatia Lucky kalamu.
Na take note.
Kama wewe ni mtu wa Arsenal, uzungumzia Arsenal, sio?
Take notes.
Ndio kama mimi mtu wa Arsenal, niongelee Arsenal. Kama wewe ni mtu wa Manchester, ongelea Manchester yako vile itashinda. Kwa sababu saa hii game saa hii zishaisha. Liverpool washachukua kikombe, lakini tafadhali kila mtu aongelee timu yake.
Na wanasema hivi.
Si ati kila mtu Arsenal, ati nimeoa bibi juzi, sijui ati mtoto atafika 20, miaka 25 ndio tuchukue nini ligi.
Wacha endelee.
Hiyo ni yao.
Na
Kila mtu aongelee timu yake.
Na
hata mimi sikufurahia hiyo kauli kwa hakika imenifanya unaona nimekuwa mnyonge mnyonge studioni leo.
Ni baridi na msumbua huyu.
Haiko saa kauleni.
alafu
Najua hata hapo ulipo ulitamani huyo Atwoli ukutane naye usiku huu.
Ndio hiyo, mimi nakwambia ona. Ye Riano Kona hiyo. Leteni kwa Riano Tour. Tukuje mpaka LD.
Tukuje Eldoret.
Tuongelee football.
Asante.
Mtu umejoin Chelsea 2015, unakuja hapa ukisema ati nilisupport nikiwa mdogo, sio ati nimeoa bibi, hakuna. Tuongelee tu kamare, tuongelee tu kamare.
We.
Tuongelee tu kamare tu tukiwa equal.
Kwa hiyo kila mtu atetee timu yake.
Kila mtu ataitetea timu yake.
Alafu wanasema hivi.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Steve Olore.
Ukiwa
Eldoret.
Niko Eldoret, Eldoret Polytechnic.
LD. We ni mwanafunzi eh?
Yeah.
Tutaleta Chambua Game hapo Eldoret Polytechnic.
Eldoret Polytechnic.
Na wewe tukileta pale usiongee kuhusu timu nyingine.
Mimi naongelea timu yangu.
Yeah.
Aya, alafu Steve.
Haya.
Mimi naongelea kutoka akina Roy Pala mpaka sasa hivi mahali penye akina Saka wamefika.
Aya,
Lakini mimi siwezi guza timu ya mtu.
Steve. Wanasema kwamba
Yes.
mti mwenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa hivyo Arsenal ni kama ana matunda.
Matunda gani?
Iko tu sawa, lakini
Mapera.
Naam.
Ama ndulandula.
hata kama tuna matunda,
Ngoja, unasema?
hata kama tuna matunda, kila mtu tuongelee timu yake. Hiyo tu ndio kauli yangu.
Kwa sababu mimi sijafurahi sana na Heriano Kona, nilitaka nimwambie kuhusiana na hilo ambalo umelisema.
Alete Riano Tua sasa. Riano Tua.
Na hata juzi, hata kabla mjacheza na PSG na hata baada ya mechi, unaona vile watu waliwashambulia sana the Gunners bwana.
Iko tu sawa, lakini mahali penye tumefika, tumetoka.
Mmetoka.
Tumeridhika.
Oh, mna heal pole pole.
Lakini ona, jana Manchester wamechunwa, si ndio? Haya, kila mtu kwa ligi, hakuna mtu mwenye ako 100%. Kila mtu amechunwa. Hata Liverpool ndio wameshinda ligi, lakini kuna mahali penye wamechunwa chunwa. Lakini sasa hapo hivi kila mtu tuongelee timu yetu, hiyo tu.
Na kabla hujaondoka baba,
Uja machungu ile.
Yap.
unaonaje msimu huu, nini kiliwaharibikia baba? Ni wapi ndio mnaondoka mkono mtupu?
Kati ya
Ni nini kilifanyika msimu huu? You are too close yet too ni nini kilifanya angalau
So far.
ona, mimi naongelea timu yangu.
Ndio hiyo.
ndio hiyo timu ya Arsenal
Unajua Arteta this time mimi ameniangusha kabisa.
amekuangusha.
Kwa sababu ilikuwa ni Januari atusainia hata Watkins. Lakini sasa tu aliguza tu kwa jina na akamwacha hivi. Sasa
Na
Aliamini Havertz.
ikabidi tumenyama.
kuna bwana mmoja alisema pale kwamba Arteta Merino.
Sasa kuna mtu mwenye anaitwa Merino. Kuna mtu anaitwa Merino. Ni tangu asainiwe Arsenal yeye sijampenda kabisa.
Okay.
Sasa alifunga bao.
Hata kama anafunga mabao sipendi.
Oh.
Anafana kama
Lakini sasa unajua hakuna haja umpende, bora yeye anafanya kazi yake, sio?
Sasa
Na analipwa.
wacha afanye, ndio anafanya kazi yake, lakini mimi simpendi.
Na Arteta aendelee kuwepo ama Arteta must go?
Wacha tu akae tu, kama atatoka peke yake atoke tu.
Oh, hamtaki kumfukuza eh?
Anatoka
Netflix season. Haya.
Asanteni, mimi nimeenda bana.
Ah, you are a good man, you are a good boy.
Zidi kuzidi.
Sasa
Kila mtu akae kwa timu yake, sawa?
Kila mtu aongelele timu.
kabisa.
Tutawachongoa.
We.
Hapa.
Ngoja. Huyu bwana huyu kwa Eldoret Poly.
Ne.
Sasa hivi achungulie dirishani hivi, alafu aambiwe huyu ndio Atwoli.
We.
Si hapa tutakuwa na Kifo kinatangazwa cha aliyekuwa shabiki Atwoli wa shabiki wa
Rapid deployment.
Chelsea.
cha aliyekuwa shabiki wa Chelsea.
Alionekana mara ya mwisho na Lucky.
Duru zinaarifu kwamba nyundo. Msikilizaji na mtazamaji, bado na nafasi ya kuchangia leo, tunakupa muda uchangamkie kipindi. Naona hapa jamaa anasema kwenye Radio 47 kurasa FB ni balozi wa Vihiga County Dismas Aseri Muhemo wa Sigongo Jeptulu.
Sigongo najua. Hapo ni mahali ambapo napafahamu. Sigongo pale naijua kabisa. Mwambie tu kama anajua mzee anajua Nzalwa. Muulize hapo anajua ni mahali anajua kabisa.
Haya, Dismas utujibu. Huyu anasema Hasani nipo LD nikiwa na Isaac Wekesa, Kiptoo Vincent, nakubaliana na mjomba ambaye yupo hapo Eldoret Poli. Hawa ni Anti-Stock Unit Elburgon wanatusikiliza.
Shukran.
Alafu anasema huyo kijana Lucky na United, hawa watu wawili wasitembee huku, tutaona kama mifugo waliopotea alafu tuwashike. Manake kweli mimi nakubaliana nao. Ukisikiliza na kutizama Eriano Kona, Lucky was not protecting Arsenal guys.
He didn't. They even ran away.
Alikuwa anachocha against them kwa sababu kuna mzee wa kofia anaitwa nani mzee wa kofia?
Mankoech.
Mankoech alijaribu kuja kutetea Arsenal, Lucky akaitoa microphone akaweka kwa Atwoli, akaambia Atwoli inject.
Akarusha kwa Atwoli. Finya. We Lucky we si mzuri.
Unajua tuambizane ukweli. Shabiki wa Arsenal pale ni Shanzu, ule Mankoech na ule Msioki. Kwa hivyo watu watatu.
Na amewafunika.
Lakini Atwoli mimi shangaa wanawavuruga tu, wanawavuruga.
No, Atwoli take care. Kapsara Kitale na Wanusa kama Ogoro. Hasani show nzuri, tukutane Sitatunga. Alafu anasema mimi nikagwai ule mmoja kweli Arsenali imeraruliwa. Mbona Arsenali inakuwa the most hated vile kwenye mitandao? Ukiangalia watu walifurahi sana, maana walifikiri Real itawanyamazisha. Wakawa wanasema PSG leta utulivu tunyamazishie. Na si Arsenali tu, utaona hata ile mechi ya Man U na Spurs, wengi watakuwa nyuma ya Spurs.
Mashabiki wa Spurs kutoka nyuma ya United.
Hizi timu mbili ina vichaa fulani mashabiki wao
Unajua sijui umeona pia kuna mambo ya kisiasa inaingiliwa kule ndani ambayo tumejaribu kukemea watu wasijaribu kuleta mambo ya kisiasa kwa kandanda.
Kukwepa.
Kandanda tu focus na kandanda.
Lakini pia mashabiki wa Chelsea huwa hapendi masiara.
Hatupeni masiara, tunapenda kuongelea sana timu zile zingine. Unajua?
Uzuri Arsenal na Man U they can argue, lakini Chelsea they don't.
Maanake
Akisikia unaongea ni marungu, manyaunyo.
unajua walitoka bure, hata si timu ya vikombe. Chelsea na Arsenal wakubeba vikombe.
Barcelona women to beat Arsenal women. Sikia, Barcelona women to beat Arsenal women watakutana finali Champions League.
Women. Finali,
Spurs to beat Man United. Chelsea kuirarua Betis. Huyu ni mwana Chelsea. Okum.
Haya, haina shida. Chelsea tunaendelea kusimama vizuri, tunampenda Maresca, lakini
Brother Betis. Brother Betis, kuna Mbrazil anaitwa Antony.
Anawaka moto. Jana nimemwona akifanya mambo yake pale.
Brother Betis, kuna Mbrazil anaitwa Antony.
akuje uwanjani.
Ana hasira fulani.
Akuje uwanjani. Tunakutana Poland. Tunakutana Poland kwa finali, Stadio Diomedyski.
Sawa, usivunje viti.
Hii ni marble, haiwezi vunjika.
Ita crack.
Naambiwa na director Kevin anasema tuende tukunywe maji.
Tupumue. Tukunywe maji.
Ametuandalia chai na kahawa.
Ngoja leo director nani?
Leo ni Kevo.
Kevo man Kevo.
Kevo.
Man Kevo mwenyewe kabisa.
Patrick Maura yupo, Patrick mwingine Patrick nani?
Patrick nani yule?
Patrick Kariuki.
Karaoke pia nimemuona.
AKA Luowo, anonga Pato Luowo.
Ule Patrick Pato ranking?
Luowo.
Producer wetu mzee mzima Nyari
Nyaringita aka Terebob Express.
pia yupo. Jamani
Sound nani yule? Sam pia, Sam nasikia ako kwenye area.
Sam.
Sam
Sam ana mix pale, engineer wetu.
Samido.
Na graphics digital
Grafiki? Jen?
Graphics nani?
Jen?
Nasikia Jogona.
Oh, Jogola.
Jogona. Ana pia nimemuona Lumbesi
Mod.
Limbe.
Covenant.
Eriko wa digital.
Na kumbuka tumekuuliza, I played for Chelsea, then went to Turkey, African Football of the Year,
Yeah. To Turkey 4 times.
4 times. AFCON 2
AFCON.
2 times.
times. Who am I? I'm not Arocho, I'm not Kauleni, I'm not Eriano,
And I'm
Ngoja, unasema
neither am I Kolanda.
not Kwalanda.
ni who am I ama who am I?
Chochote kile ko sawa.
Kama
Shule.
Sawa. Okay.
yote ni shule tu inalingana.
Wajua ulinichanganya. Sasa bwana, tutapumzika kidogo.
Ndio.
Na katika wakati wa mapumziko tuwakumbushe tu tukirejea ni call a friend.
Call a friend.
Call a friend.
Kwenye 0719 739 487, WhatsApp namba yetu ile, tutumie huyo ambaye unataka tumpigie, na awe ni mtu anafahamu mpira,
19
Yes.
anauzungumza huu mpira, anaulala huu mpira.
Kiatoli atoli.
Maswali rahisi
Maswali mepesi, maswali mboga kama kumsukuma mlevi kwenye maana mlevi mwenyewe anajua mlevi huwa wanasukumwa
kwa mteremko.
Kwa mteremko.
wapi. Kumbuka hii ni 90 plus.
90 plus.
Chambua Game. Karibu kwenye 90 Plus.